Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Mchezaji yeyote duniani aliyekamilika, complete package player, inabidi awe na B4: ball control, ball balance, ball speed, ball brain. Lakini katika hizi zote B4, ukikosa hizi tatu, ukiwa na hii moja tu, ball brain, utakuwa na silaha. Mwalimu yoyote duniani atakupenda. Ndio Chama alichojaliwa. Chama hana ball balance, hana ball speed, ana ball control, ana ball brain. Sasa hivi vitu viwili ndio silaha yake. Chama anahimili mpira, ana akili kubwa sana ya mpira. Sehemu ambayo wewe hujui Chama anafanya nini, Chama anakupa kitu wepesi. Tumeona maajabu yake huyu Mwamba Lusaka tokea amekuja msimu wa 18 19 hadi leo hii katika Ligi Kuu Tanzania Bara ana assist nyingi. Yes, kwangu mimi niseme kitu kimoja. Tokea Tanzania imepata uhuru mwaka 1964, yes, sisi kama Watanzania, sisi kama watu wa mpira, hajawahi kutokea mchezaji wa kigeni bora ndani ya ardhi ya Tanzania kama Clatous Chota Chama. Before Chama, mchezaji bora wa kigeni alikuwa ni Emmanuel Arnold Okwi. Alivyotoka Emmanuel Arnold Okwi, akaja huyu Haruna Niyonzima ambaye amefanya vizuri, amecheza Tanzania kama misimu 8 9. Huyu Emmanuel Okwi amefanya makubwa sana Tanzania akiwa Yanga, akiwa Simba, lakini akaja mwamba mmoja, akaja mwanaume mmoja aliyesajiliwa msimu 2017 18 au 18 19, kitu kama hicho. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama alikuja Tanzania akiwa na rasta. Msimu huu ambao anasajiliwa tokea ametua ndani ya Simba, ndio ile Simba mabadiliko ikaja kufanyika, ndio ile Simba bora ikaja kuja. Simba ambayo inaanza mabadiliko ni Simba kina Kagere, Clatous Chota Chama, Emmanuel Okwi pamoja na John Raphael Bocco. Msimu wa kwanza inaanza kwenda robo finali, inakutana na TP Mazembe. Wanatoka taifa moja, wanatoka taifa bila bila katika hiyo mechi. Nakumbuka John Bocco alikosa penati, wanaenda kuadhibiwa 4-1 katika ardhi ya Kongo. Tokea msimu ule Simba ikaingia katika mabadiliko. Tokea msimu ule Simba ikaingia katika ukubwa wa Afrika. Simba katika hizi mechi za klabu bingwa ikawa tena sio ngeni kwake. Inaenda kumpiga mtu yoyote nyumbani kwake. Simba ilienda kumfunga AS Vita katika ardhi yake ya nyumbani, goli la Chris Kope Mshimba Mugalu la penati, ambayo ile penati alisababisha huyu Clatous Chama. Simba hiyo hiyo ikaenda kumkamata National Rally nyumbani kwake. National Rally kuja kufunga goli moja la bahati bahati. Kundi ambalo lina National Rally, lina AS Vita, lina Emelki, Simba anaenda kuongoza kundi. Simba ya mabadiliko ilikuwa chini ya Clatous Chota Chama. Simba yenye ubora ilikuwa chini ya Mwamba Lusaka. Kwa hiyo tukiachana na masuala ya kinizamu, tukiachana na masuala ya changamoto ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja, thamani ya Chama iko pale pale. Ndio mchezaji bora kwa kutokea kigeni. Nadhani Simba inabidi mheshimu, nadhani Simba inabidi impe heshima yake. Kama imetokea pande hizi zote mbili, kuelewana na kusameheana kwa Simba ni jambo bora sana. Simba sio wanafiki, Simba sio uongo, Simba bado wanahitaji huduma ya Clatous Chota Chama. Simba itapata sana shida kupata mchezaji kama Clatous Chota Chama. Msimu wa 21-22 Simba ilimuuza Clatous Chama kuelekea RS Berkane. Wakaamini huyu Larry Bwalya magician left footer anaweza kuja kuilisi hiyo nafasi. Akaja akafeli. Wakaleta kina Peter Banda, wakaleta kina Pape Ousmane Sakho, lakini hawakufua dafu. Simba hiyo hiyo ikaja ikatumia nguvu kubwa sana kumrudisha huyu Clatous Chota Chama. Wamemrudisha Chama, Chama anaendelea kuwasaidia Simba. Msimu huu ipo katika hatua ya makundi, na miongoni mwa watu ambao walifanya vizuri katika mechi za Simba za raundi ya kwanza against FC Power Dynamo ni huyu Clatous Chama. Katika ardhi ya Kitwe Zambia anafunga goli 2, wanatoka 2-2. Wanakuja Tanzania wanatoka 1-1. Simba Sports Club inafuzu kuingia makundi. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri kwa sababu wote wanahitaji huduma zao. Chama anahitaji huduma ya Simba, Simba inahitaji zaidi huduma ya Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ni jambo jema kama umefikia katika huo mwafaka, ni furaha kwa Simba na ni furaha kwa shabiki ya Simba.
Mashabiki wengi wa upande wa pili wanasema Chama ndo amewasamee, Chama ndo amewasamee Simba.
Simba.
Hii pengine hii vipi hii kauli?
Yes, hayo ni masuala ya kishabiki. Linapotokea swala lolote ndani ya Yanga, Simba watalipinga. Linapotokea swala lolote ndani ya Simba, Yanga watalipinga. Hichi ndio kinachofanya mpira upendwe. Hichi ndio kinachofanya mpira wa Tanzania ufuatiliwe. Ila taarifa ambayo imetolewa na viongozi wa Simba ni kwamba Simba imemsamehe Chama. Kwa hiyo sisi wachambuzi tunaifuata hii taarifa ambayo imetoka. Ila kwa mashabiki wanajua vitu vingi mashabiki. Sasa hivi wanafuatilia masuala ya mitandao, kuna baadhi ya mashabiki ambao ni marafiki wa Chama. Hivi vitu Wanavifuatilia. Kwa hiyo wakati ndo kila kitu, wakati huo wanaongea ukweli. Ila kwa jambo la Simba kumsamehe Chama na kumruhusu arudi katika uwanja wa mazoezi, kumruhusu arudi katika majukumu ya klabu ni jambo jema kwa mashabiki pamoja na kwa viongozi wa Simba.
Zimekuwa ni miongoni mwa taarifa zinazohusiana na mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Moses Generali Phiri. Amekwisha kusaini na amesharudi nyumbani, lakini zilikuwa taarifa ya kwamba kulikuwa kuna timu ambayo ilikuwa ikimhitaji Moses Phiri hapa nyumbani kwetu. Pengine labda ni kama amekwenda alafu then tumtarajie atarudi katika timu nyingine fulani yoyote hapa nchini Tanzania.
Yes, unapoongelea mastreka ambao walikuja Tanzania wakiwa na moto mzuri sana ni huyu General Moses Phiri. Tulianza kumfahamu katika siku ya wananchi akiwa na timu ya Zesco United, aliwasumbua sana Yanga Sports Club. Msimu uliofuata hakuja Tanzania, msimu uliofuata tena akaja katika ardhi ya Tanzania. Ni striker ambaye ana kila kitu. Msimu wa kwanza anakuja hadi inafika nusu msimu akawa na goli 10. Akaja kuingia katika injuries ndio zilizokuja kumtoa mchezoni. Hadi leo hii anaondoka katika ardhi ya Tanzania ni ile injury iliyomponza. Akawa na ups and down katika kiwango chake, akawa na changamoto ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Lakini naamini huyu Moses Phiri anapokuwa yupo fiti kwa 100% ni striker ambaye anaanza timu yoyote hapa Tanzania. Anaanza Simba, anaanza Azam, anaanza Yanga. Kwa aina mastrika ambao wapo Azam, wapo Singa, wapo Simba, wapo Yanga, huyu Moses Phiri anaenda kuanza. Ngoja tuje kuangalia muda unaongea, wakati utafika. Japokuwa tetesi za hivi karibuni zimeonesha Yanga akiwa na maongezi naye, zimeonesha Yanga akiwa na muhitaji. Yanga hivi karibuni wameonekana kupata changamoto ya kupata mlisi sahihi wa Mayele. Washamleta Fizi Konkoni, wakaja kuacha naye. Juzi tumeona wamemleta striker mpya huyu Gwede ambaye ametoka ligi ya Uturuki, bado hatujamuona wakati wake, bado hatujamuona kiwango chake, japokuwa huko alipotoka katika mechi 4 alizocheza hajafunga goli lolote. Kwa hiyo kwenye hichi kipindi cha mpito Yanga ana changamoto. Kwenye hichi kipindi cha mpito Yanga wanahitaji striker aina ya General Moses Phiri. Kwa hiyo ngoja tuangalie huko aliporudi, anaweza kaja kukatisha mkataba akarudi Yanga au akarudi katika timu yoyote ya hapa Tanzania.
Tumalize na hili. Simba wamefaulu ama wamefeli kumrejesha Chama?
Simba wamefaulu. Miongoni mwa wachezaji bora katika ligi kuu Tanzania bara ni huyu Clatous Chama. Anakupa kila kitu, ana brain. Unajua mchezaji yeyote aliyekamilika inabidi awe na B4, awe na ball control, awe na ball balance, awe na ball speed, awe na ball brain. Sasa katika hizo B4 zote, kosa hizi B3, kuwa na B moja tu, ball brain ndio kitu ambacho anacho Chama, ndio silaha ya Chama. Mwalimu yoyote duniani anapenda mchezaji ambaye anatumia akili. Kwangu mimi Clatous Chota Chama namba yake ipo ndani ya Simba. Kwangu mimi Clatous Chama ndio mchezaji muhimili ndani ya Simba sasa hivi. Akiwa fiti, akiwa na furaha, akiwa anahitaji mechi, ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu ndani ya uwanja.
Kwa hiyo Simba amekosa, Chama amekosa vitu vingapi?
Nimesema kwamba mchezaji yeyote duniani aliyekamilika, complete package player, inabidi awe na B4, ball control, ball balance, ball speed, ball brain. Lakini katika hizi zote B4, ukikosa hizi tatu, ukiwa na hii moja tu, ball brain, utakuwa na silaha. Mwalimu yeyote duniani atakupenda. Ndio Chama alichojaliwa. Chama hana ball balance, hana ball speed, ana ball control, ana ball brain. Sasa hivi vitu viwili ndio silaha yake. Chama anahimili mpira, ana akili kubwa sana ya mpira. Sehemu ambayo wewe hujui Chama anafanya nini, Chama anakupa kitu wepesi. Tumeona maajabu yake huyu Mwamba Lusaka tokea amekuja msimu wa 18 19 hadi leo hii katika ligi kuu Tanzania bara ana assist nyingi, na nadhani kashafikisha assist 70 katika all competition. Chama ana magoli mengi sana, ni mchezaji muhimili ndani ya Simba, ni mchezaji mama ndani ya Simba. Simba inapomkosa Clatous Chota Chama, tumeona jinsi gani anavyopata shida kwenye kupata ushindi, kwa sababu Chama ndo creator. Creator ndo mtu ambaye anafanya timu ikapata ushindi. Kwa Simba sasa hivi hakuna mtu mbunifu kama Clatous Chota Chama.
Tutarajie goli ngapi leo?
Oh, tatu kuendelea. Tatu kuendelea.
Sana.
Asante sana.